Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani. Siku ya leo tukiwa katika sehemu ya nne, tutakuja na Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ni sura mashuhuri, sura maarufu, lakini kama nilivyokuambia, tunajifunza baadhi ya vipengele ambavyo vipengele hivyo vitaweza kutuongoza kutoka katika sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Ama siku ya leo tutapenda kuangalia katika Suratul Ikhlas tunaisoma vipi, ewe ndugu mtazamaji. Ikhlas ni dua, Ikhlas ni sura nzito, ina majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja bila kutumia muda zaidi, naomba twende katika Suratul Ikhlas tuweze kupata baadhi ya mafunzo mawili matatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nishe kuelezea basmala, nishe kuelezea isti'adha, utamkaji wake katika vipindi vilivyopita nyuma. Kwa siku ya leo nitakuwa tunakazia katika utamshi na nitaendelea katika sura moja kwa moja. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Tofauti na wanavyosoma wasomaji, wanasoma wenyewe kul huwallahu, kul huwallahu, sio kul huwallahu, ni qul huwa Allahu, na sio kul huwallahu, ni qul huwa, qul huwa Allahu, na sio kul huwallahu kama ilivyozoeleka katika usomaji wa kimazoea. Allahu samad, Allahu samad. Swadun inakazwa, swadun inakazwa. Lam yalid, lam yalid, walam yulad, walam yulad, walam yu, so walam yulad, walam yu inavutwa kidogo kwa sababu ya waun, kuna haraka mbili hapo za kuvuta, ndugu mtazamaji. Walam yakun lahu kufuwan ahad, walam yakun lahu, hii ha inavutwa kidogo, ina haraka mbili. Hawa pembezoni kuna ka wau kakuvuta pembezoni mwa ha, ndio maana unasoma walam yakun lahu kun lahu kufuwan ahad. Na Suratul Ikhlas imekuisha hapo.